Amewaagiza watendaji wakuu wa taasisi za serikali kudhibiti upotevu na ubadhirifu wa fedha za mapato ya umma, kwa kuwa pamoja na mikakati ya serikali ya kudhibiti, bado kuna mianya ya upotevu wa rasilimali hizo, hivyo wanapaswa kusimamia weledi katika utendaji. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo katika kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mamlaka na mashirika ya umma kinachohusisha zaidi ya watendaji na wataalamu 600, ambapo pia pamefanyika uzinduzi wa dashboard ya kufuatilia utendaji na ufanisi wa umma kutoka katika ofisi ya msajili wa hazina.
Ili wawekezaji na wadau wa kimataifa wapate huduma zenye viwango vinavyolingana au kuzidi viwango vya kimataifa. Katika mazingira haya ya ushindani, ikiwa hatutazalisha bidhaa na huduma zenye viwango vya kimataifa, basi tutabaki kuwa soko la bidhaa kutoka nje. Hivyo ni muhimu sana kuendelea kujipanga vizuri kama taasisi na mashirika ya umma sambamba na sekta binafsi ili taifa letu linufaike ipasavyo. Na jambo la tatu, ni muhimu kuwa wabunifu na kuendana na kasi ya mabadiliko. Ndugu washiriki wa mkutano huu, pamoja na malengo mazuri ya kikao hiki, ninaomba mniruhusu niseme mambo machache ambayo pengine muangalie, nadhani yanafaa kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kudhibiti upotevu na ubadhirifu wa rasilimali za umma. Ili mashirika ya umma yaweze kujenga mazingira ya ushindani, ni lazima kulinda rasilimali zilizopo ambazo ni nyenzo muhimu katika kufikia azma hiyo. Pamoja na kuanzishwa kwa mifumo ya kukusanyia mapato kama GEPG, Tausi na kadhalika, na kusajili mashine za kukusanyia mapato kama POS, bado kuna upotevu mkubwa wa fedha za serikali kama ripoti ya CAG za kila mwaka zinavyoonyesha. Kwa ajili hiyo, ninahimiza taasisi na mashirika yote ya umma kuimarisha usimamizi wa matumizi ya fedha, kudhibiti manunuzi na kuimarisha usimamizi wa mikataba pamoja na kusimamia vema rasilimali watu. Jambo la pili ni kuhusu kuimarisha ushirikiano baina ya mashirika yetu na taasisi au mashirika ya kimataifa. Lakini pia kama ambavyo wote tunafahamu na imeelezwa hapa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, ambapo tayari Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha kutangaza ratiba ya matukio muhimu ya uchaguzi, ikiwemo uteuzi wa wagombea, ambapo Chama cha Mapinduzi kilikamilisha hiyo kazi jana. Sasa tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi na upigaji kura. Sasa kupitia kikao hiki, napenda kuwahimiza nyote kushiriki katika hatua zote za zoezi hili muhimu la kidemokrasia. Tunajiandikisha, lakini hatuendi kupiga kura. Niwaombe sana viongozi, tukawe sisi wenyewe ni mfano. Twende tukapige kura na tuwaongoze walio chini yetu, majirani zetu wote, siku ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba, twende tukapige kura.